Utainuka utawala mwingine, utawala wa Kiyunani, utakuja utawala wa Kirumi, utakuja utawala wa Rumi uliorudiwa. Sasa lile ni sanamu lilikuwa limesimama, linaona limependeza, lakini chini uliona kuna jiwe likaipiga sanamu. Sasa hili jiwe lililopiga sanamu mpaka sanamu likasambaratika vipande vipande. Sio mawe ya Mbagala yanayolipuka, sio mawe ya Kariakoo, sio mawe ya Sumbawanga. Hili ni jiwe la pembeni lililokataliwa na waasi. Jiwe hili ni Yesu mwenyewe, huwa anayapiga mataifa. Jiwe hili ni Yesu, huwa anafua. Ninapohubiri habari hizi najisikia upako, maana hata kama kuna uganga kama alivyotoa maigizo hapa, hautaweza kufaulu katika jina la Yesu aliye hai. Hautapata kibali na nafasi. Tunapohubiri tunazingirwa. Damu ya Yesu ilishamwagika msalabani, akisha kuifuta hati ya mashitaka iliyokwisha kushitaki sisi, tulikuwa hatuwezi lolote, akagongomewa nao msalabani. Kwa njia hiyo hatuna deni tena, kwa njia hiyo hatudaiwi madeni. Ulishapita toka uzimani, tumeingia, tumetoka kwenye mauti, sasa tu hai. Simba wa kabila la Yuda alishabeba afya zetu, hatuko tena matatizo, hatufungi tena hirizi, hatutembei na chale, maana tunalindwa na damu ya Yesu Kristo. Na jioni ya leo namwona Yesu anatembea juu ya maisha yako, hata kama usiku wa leo wamejiweka mkakati kwamba utamalizwa, shujaa bado anaishi, Yehova bado yuko hapa, Yesu bado anaponya, Yesu bado anafungua, yuko zaidi ya mitume na manabii, yeye anatosha. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunaye Jehova. Mbona juzi nilikwambia kwamba kule Sumbawanga waliroga majipu, mashavu yakaumka. Mama akasema twende njia panda, nikacheza sakatila kwa lugha ya Kifipa ni ukilama ulukuvimba sakatila. Kesho yake kumbe nilichokuwa nacheza sasa, kumbe natonesha. Kesho yake yakaumka zaidi, yakaumka zaidi. Nikasema mama, yani ile kucheza cheza, lakini nilipookoka tumefika kanisani, wakasema ni tabibu wa karibu, tabibu yani tabibu, daktari wa karibu ni Yesu Kristo peke yake. Yuko zaidi ya matabibu walioko Kigoma nyumbani kwenu, yuko zaidi ya matabibu walioko Iringa kwenu, yuko zaidi ya matabibu walioko Sumbawanga kwenu, yuko zaidi. Haleluya! Nikwambie kitu jamani, nikwambie kitu, nikwambie kitu. Kama uko tayari sema amen, sema amen. Nilikuwa nahubiri Simiyu, unapita Singida, Shinyanga, unaenda hivi Maswa. Nimefika kule nikahubiri, nikazungumza na habari ya punda. Wakati tupo Sumbawanga, hatujahamia Sumbawanga kijijini huko Ziwa Tanganyika, hatujahamia Sumbawanga mjini. Baba yangu mkubwa alikuwa anamfuata mke wangu. We, hivi mwanangu yuko wapi? Simama wakuone, mke wangu yuko pale.